Neno lake nina raha moyoni. Inua mikono, sema Yesu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Najua watu wengi hawajuangi nyimbo za tenzi, wanasemanga hizo zijaokoka. Hizo ndio ziliokoka kwanza, ndio hizi zenyu zikaokoka. Hizi zenyu zimeokoka, saa ile zetu zilishaokoka. Twende tena. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. One more time tena na sauti. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Ainua mikono, sema Yesu. Yesu.
Yesu. Yesu. Yesu, Yesu, yu ahadi zake kweli. Mtu achapie tu Yesu makofi mazuri. Give a clap offering and a shout to Jesus. Amen. Hallelujah. Now, when you sing such a song, people say that is old school.
Unapoimba kama huo, watu wanasema kwamba ni nyimbo za kitambo.
But if you follow the message in that song,
Lakini ukifuata ujumbe katika ule wimbo, kisha unatambua,
then you realize that the singer,
amen, yule ambaye aliimba alielewa
the singer understood what he was saying.
kile ambacho alikuwa anakisema.
Amen. Ukisikia akisema nimemuona thabiti Yesu, Yesu, yeye yu thamani na ahadi zake ni kweli. Si mtu aseme amen.
Amen.
And so today we are so blessed to be here.
Kwa hivyo leo tumebarikiwa kuwa hapa.
For those who don't know me,
Wale ambao hawanijui,
I am Bishop Simwa,
naitwa Christabel Charles,
the pastor of this church.
mkalimani wa kanisa hii.
Amen.
Amina.
And we are so blessed to have all of us today.
Na tumebarikiwa kukuwa nanyi nyote siku ya leo.
You may be seated in his presence for 1 minute.
Unaweza keti uweponi mwake kwa dakika chache.
Amen.
Amina.
And we are so blessed.
Na hivyo basi tumebarikiwa.
As we were singing that song,
Kama vile tulivyokuwa tunaimba ule huo wimbo,
Ali came in the house.
Ali akaingia katika nyumba.
Mkwana is in the house.
Ali Mukhwana yuko katika nyumba.
Sijasikia vizuri, nimesema Ali came in the house.
Hallelujah.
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 Turn to your neighbor, tell them today, mpaka che kutawaka moto.
Geukia jirani, mwambie jirani leo. Amen. Kutawaka moto.
Aya, nigusie mwenzako, mwambie jirani, neighbor, ukilala utashtakiwa.
Jirani, neighbor.
Si ni kweli?
Amen.
Huyo tutamshtaki. Amen.
Amen.
And so I want to also officially welcome you to this wonderful kesha.
Na pia ningependa nikaweze kuwakaribisha kirasmi katika mkutano huu wa mkesha.
I want to acknowledge your presence.
Ningependa kutambua uwepo wenu.
And I want to say that God has given us an opportunity
Na pia nataka kusema kwamba Bwana ametupa fursa
that we may come together and worship.
ya kwamba tukaweze kuja pamoja na tukamwabudu.
Amen.
Amina.
Realize when you read the book, I'm not the preacher, but when you read the Bible,
Natambua mimi si mhubiri, lakini ukisoma maandiko, Paulo na Sila
Paul and Silas were put in the dungeon.
waliwekwa katika,
Seli.
waliweka kwenye gereza.
They were chained.
Walifungwa na minyororo.
There was no way they could be freed.
Hakukuwa na njia yoyote ile ambapo wangekuwa wa huru.
But something happened.
Lakini kitu kikafanyika.
In that jail, they changed the atmosphere.
Katika jela walibadilisha anga.
How did they change?
Jinsi gani walibadilisha ile anga?
They started to pray and to worship.
Walianza kuomba na kuabudu.
Amen.
Amina.
Today, you've come here.
Leo umekuja hapa.
Haijalishi hali yenye umekuja nayo. Kupitia kwa hii sifa, kuna mtu atafunguliwa katika jina la Yesu.
Amina.
Nasema kupitia kwa hii ibada kuna mtu atafunguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Nimesema mimi si mhubiri wa leo. Lakini mahali penye umefungiwa, sifa na ibada zitakutoa ndani.
Amina.
Kama kuna mtu amekuja akiwa mgonjwa, unarudi nyumbani kama umepona pona katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Ehe. Na wakati tunaabudu, Jamani, usiangalie mtu, angalia mwenye tunaabudu. Mtu asikutishetishe. Hata ukizama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukizama ndani ya kuabudu, mwenye anakuangalia shauri yake. Wewe kazi yako ni kuzama. Na tunataka tuanze saa hii. Ikifika asubuhi, milango ya gereza itakuwa imefunguka.
Amen.
Sijui ni gereza la aina gani, lakini milango ya gereza itakuwa imefunguka.
Amen.
Minyororo zitakuwa zimekatika.
Amina.
Chains are going to be broken.
Minyororo itakuwa imekatika.
Doors are going to open.
Milango itafunguka
And we are going to be set free.
na tutawekwa wazi ama huru.
Amen.
Amina.
And so I have a privilege also to acknowledge my pastors, friends who are here today.
Kwa hivyo nina nafasi na pia kutambua wachungaji wenzangu, marafiki ambao wako hapa leo.
So if you are a pastor, an apostle, a bishop, a reverend, what did I forget?
Kwa hivyo kama wewe ni mchungaji, mtume, askofu, kasisi,
All those names.
majina yote hayo, tafadhali tunakuomba ukasimame kwa miguu yako.
Please be upstanding on your feet. We just want to appreciate and acknowledge that you are in his presence.
Tunataka tu kuwatambua na kuwashukuru.
Please, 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 please.
Tusimame tu. Tusimame tu tafadhali.
You are a pastor.
Wewe ni mchungaji,
Bob weka tu wetu tutakutambulisha. Just stand.
simama.
Na itakuwa ni baraka.
Amen.
Nani, kimbisha microphone wewe. Kimbisha microphone.
Bwana asifiwe. It's good. All the time. Kwa majina ni Pastor Cyrus Sitati, Healing Word Church, na nimebarikiwa kwa mahali hapa.
Amen. Amen.
Mbarikiwe sana.
Appreciate Pastor Sitati vizuri. Silas, asante. Majina tu.
Praise the Lord.
Mhubiri yako.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Kose Charles, Yesu Kristo ni Bwana.
Amen. Appreciate Kose Charles. Watu wa Mungu, heshimu watu wa Mungu eh. Heshimu watu wa Mungu. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Peter Juma, Huruma.
Amen. Appreciate Apostle Peter vizuri. Thank you so much.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I am Pastor David Muhongo. I come from Shauri. God bless you.
Appreciate Pastor Mhongo vizuri sana. Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. I'm Pastor Naomi Atsiaya from Higher Vision Kambi Thomas.
Appreciate tena Naomi vizuri. Amen.
Bwana asifiwe. Pastor Arnold Bahati Simiyu kutoka Anointed Rivers Ministry.
Appreciate Pastor Simiyu vizuri.
Pia ni youth chairman wa Kahoya Subzone Youths.
Amen. Tena ni chairman wa Kahoya Subzone vijana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Atsiaya Bryson ya Vision.
Amen. Appreciate tena Pastor Bryson. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Beatrice Njeri, karibuni nyumbani.
Amen. Amen. Huyo ni resident pastor hapa. Asante sana.
Reverend Chris Nyonyi, Life Changing Fellowship, Roadblock. Be blessed.
Appreciate Pastor Wanyonyi vizuri sana. Amen.
Amen. Pastor Evans Onyango, Heart of Worship, Kapkoros.
Appreciate Pastor Evans. Appreciate. Msichoke tafadhali, don't be tired, eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji Alex Masheti, Heart of Worship, Kapkoros, Apostle Wachie.
Amen. Appreciate tena Mchungaji Masheti. Asante. Haya, tuwapigie makofi ya kilo wote pamoja. Shangwe na vigelegele vizuri. Hallelujah. Amen. Sasa mimi sitaki kuchukua muda. Wajua sisi tunakuanga na mambo mengi sana. Na tukianza kuongea hapa tuweza ongea mpaka asubuhi. Lakini hekima inaniambia mwenye atatuongoza katika ibada yuko hapa. Tutaimba hapa kwa sababu Ali mwenyewe ni kinanda. So hapa tutaimba. Si mtu aseme amen. Na ninaomba ukiona jirani analala, unambeba unamleta kwa madhabahu.
So itakuwa ni baraka sana. Unabeba tu, hata usishtuke, unashika tu miguu unaleta hapa. Mimi kazi yangu ni kutoa pepo ya usingizi. Mtu atakaa sober hapa. Amen. Na itakuwa ni baraka. Tumetunukiwa, we are privileged to have my brother Bob.
Tumetunukiwa kukuwa na mchungaji Bob.
I have known Bob for quite some time.
Nimemjua mchungaji Bob kwa muda fulani.
And I know that God uses him in his own way.
Na ninajua kwamba Bwana anamtumia kwa njia yake binafsi.
I want to appreciate the team, the body of Christ, for bringing this together.
Ningependa kushukuru kikundi cha mwili wa Kristo ambao wameleta mkutano huko pamoja.
I am so blessed in this church.
Nimebarikiwa sana hapa.
Last Sunday, but one,
Jumapili ule mwingine,
we had all the Western Zone youth gathering in this church.
tulikuwa na mkutano wa vijana kutoka upande wa magharibi ambao walikuwa wanakusanyika mahali hapa.
They had a very wonderful time.
Walikuwa na wakati mzuri sana.
And we bless the Lord for that.
Na tunabariki jina la Bwana kwa sababu ya hilo.
I love supporting the youth.
Napenda kusimama pamoja na vijana.
I am also the patron of, what do we call it?
Joshua Generation.
What?
Joshua Generation.
Joshua Generation.
Mimi pia ndiye patron wa Joshua Generation.
We also happen to have the chairman from this church.
Na pia tumetunukiwa kukuwa na chairman ama mwenyekiti wetu kutoka kwenye huduma hii.
Amen.
Amina.
So if I am asked what to do, I can say I will support the youth because tomorrow we exit and they enter.
Hivyo basi kama ningeulizwa kitu cha kufanya, mimi ningesema kwamba nitasimama na vijana kwa sababu kesho tunaondoka, wao wanaingia.
When we get old,
Wakati ambapo tunaingia katika uzee, wao wanaingia.
they come in. And so I'm so blessed that the youth can come together
Kwa hivyo nimebarikiwa ya kwamba vijana wanaweza kuja pamoja
and from different churches
na kutoka kwenye makanisa tofauti wakiunganika pamoja kwa sababu ya kusudi moja, kumtumikia Bwana.
join together for one purpose, serving the Lord. And that is our passion,
Na ndio sukumo letu,
to serve the Lord passionately.
ili kwamba tukaweze kumtumikia Bwana tukiwa na shauku.
So this one, Aaron, who is my son,
Kwa hivyo hili Aaron ambaye ni mwana wangu ama kijana wangu,
and the rest, Sami and the rest, all of them are my son, by the way.
Samii pamoja na wengine wote, wote ni vijana wangu,
They put these things together.
wameweka hiki kitu pamoja.
We talked.
Tuliongea, nikawaambia niko nyuma yenu, tafadhali mfanye, tutasimama na nyinyi.
I said, I'm behind you. Please do it. We will support. And we are praying for their vision.
Na tunaombea maono yao.
The Bible says, even though it tarries,
Maandiko yanasema hata kama itachelewa, ngojea,
wait, it shall come to pass.
itakuja kutimia.
Mtu anisaidie kusema amen.
Amina.
And so that vision shall come to pass.
Na hivyo basi maono hiyo itakuja kutimia.
It will tarry.
Itachelewa, lakini haitakawia, itakuja kutimia.
It will not delay. It will come to pass. And so we are supporting what you are doing.
Kwa hivyo tunasimama na kile ambacho mnakifanya, endelea kufanya.
Continue doing it. I am just talking because I will not come back here again to talk.
Ninanena kwa sababu sitarejea tena kuongea, ninamaliza.
I'm finishing. And so we have Bob.
Na hivyo basi tuna mchungaji Bob.
Pastor Bob is going to share
Mchungaji Bob anaenda kushiriki nasi.
with us. And after he does that,
Na baada ya kufanya hivyo,
then we'll be inviting Ali Mkwana to come.
tutakuwa tunamwalika Ali Mkwana kuja.
And then we will enter into worship.
Kisha tutaingia sasa katika maabudu.
And if
Na kama haumjui huyu mtu, utamjua leo.
you don't know this man, you'll know him today. Amen.
Amina.
I don't know how God uses people,
Sijui jinsi gani ambavyo Mungu anatumia watu,
but God uses different voices.
lakini Bwana anatumia sauti tofauti tofauti.
Kweli sijasikia mtu mwingine na sauti kama yake. Ninashangaa kwani kila mtu anapewanga sauti kama yetu namna hii. Ukiimba saa zingine hata unaweza fikiria ni Ni kitu gani inaimba? Lakini kuna watu Mungu amebariki. Si mtu aseme amen. Wana sauti yao tu kivyao kipekee. Praise the Lord.
Amen.
Na Mungu tu anafanyanga hivyo. You see? Mungu tu anapatianga mtu sauti yake vile anataka na vile amepanga na vile ameweka, na anamwambia wewe utafanya hii, na ukipenda kile ambacho Mungu amekupatia kinasababisha. Si uinuke kwa miguu yako tafadhali, tuheshimu neno la Mungu, tumkaribishe mchungaji, na uambie mwenzako neno linakuja, usilale hata kidogo. Mwambie bishop anasema hivi, neno linakuja, usilale hata kidogo. Haya, nigusie, mguse tu, mwambie wewe ulikuja kesha. Kwa hivyo kaa kesha vizuri. Na nimesema mwenye analala unamnyanyua, unamleta kwangu, sawa sawa. Kwa sababu kuna mhubiri atakuwa anahubiri, mimi kazi yangu nitakuwa nimekaa hapo, nikimnyanyua mimi nampeleka nje, namshughulikia, alafu tunamrudisha. Itakuwa tu rahisi, tutakuwa tunammalizia huko nje, alafu tunamrudisha hapa, na inakuwa ni vizuri sana. Kwa hivyo ndugu yangu Bob yuko hapo. Nataka tuchukue nafasi, let's put our hands together as we invite Pastor Bob to come and share the word of God with us in the name of Jesus.